Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Rasole Babas. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepewa shukrani na pongezi na kaimu mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha kwa fedha alizozitoa kwa ajili ya ujenzi wa hosteli, maabara, kituo cha huduma za afya chuoni hapo. Pongezi hizo zimetolewa mbele ya mwenyekiti wa vijana CCM mkoa wa Arusha ndugu Omari Lumato alipokwenda chuoni hapo na kamati tendaji ya CCM kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika chuo hicho.
Ufundi Arusha, tunashukuru sana kwanza kwa viongozi wetu wa chama wa Umoja wa Vijana mkoa wetu Arusha kupata wasaa kuja kututembelea Chuo cha Ufundi Arusha. Na nashukuru wamekuja si viongozi peke yake, wamekuja na wanachama ambao ni vijana, tunachokiona ni vijana wadogo ambao tunajua kwamba hawa ndio wateja wa Chuo cha Ufundi Arusha. Tunashukuru sana vile vile kuweza kukagua miradi hii ambayo iko Chuo cha Ufundi Arusha. Kwa ujumla kuna miradi minne na wamekagua miradi mitatu, mwingine huko kule Hai ambao tuwachukua kuwapeleka siku wakipata nafasi mwenyekiti. Miradi ambayo imeangalia siku ya leo ni mradi ule wa ujenzi wa medical clinic ambao wenyewe thamani yake ni bilioni 1 ambao una gorofa ina floor 3. Lakini mradi mwingine ni mradi wa ufundi tower ambao wenyewe jengo kubwa tu kwa ajili ya madarasa, maabara, ambayo vile vile gharama yake nzima kwa sasa hivi ya kumalizaji ni 1.7, ni bilioni 1.7, ambazo hizo nazo tumezipata kwa kupitia ule mkopo wa nafuu wa IMF ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia aliupata na ambao tusaidia sana kupata nafasi kubwa madarasa na maabara kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia. Na mradi huu wa tatu ni huu hapa ambao ni wa medical, ni wa hostel ya watoto wa kike. Hakika ni kwamba kumbe ukiwa na rais ambaye ni mama anawajali watoto wa kike, itaongeza idadi ya watoto wa kike ambao wanaweza kulala hapa chuoni kuanzia kutoka 180 na kapasi ambayo tunayo kwa sasa hivi hadi kufikia na kulaza wanafunzi 608. Hiyo tunamshukuru Mama Samia kwa sababu miradi yote hii ni hela kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yote ya medical clinic. Ingawa medical clinic serikali ituruhusu kutumia pesa ya mapato ya ndani kama 1 bilioni kujenga medical clinic na vile vile na ile ufundi tower. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa upendo wake, maana bila kuwa na hizo nafasi, kuwa na sehemu nzuri ya kufundisha wanafunzi wetu, sisi walimu hatuwezi kuwafundisha vizuri watoto wetu. Lakini vile vile bila sema kuwalaza watoto wa kike, maana ni changamoto kubwa sana kumwacha mtoto wa kike mwenye umri mdogo kukaa mtaani, madhara ni makubwa zaidi. Na kwa kuwa tulikuwa nafasi kubwa kulaza watoto wa kike, basi wanafunzi naamini kwamba watajifunza vizuri na watakuwa mainjinia wazuri kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu ya Tanzania. Tunashukuru sana kwa ujumla kwa Chuo cha Ufundi Arusha. Tunashukuru serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia. Tunamshukuru sana mama yetu. Asanteni sana.
Kwanza kabisa tunawapongeza management ya Chuo cha Ufundi Arusha kwa usimamizi mzuri wa fedha za serikali. Hiyo ni pongezi kubwa kwako mkuu wa chuo pamoja na wasaidizi wako, kwa sababu bila usimamizi mzuri hizi fedha zingepotea. Lakini tumeridhishwa sana. Tumetembelea mradi wa kliniki pale, ambayo ile kliniki itakwenda kusaidia wananchi wote wanaozunguka eneo hili. Kwa ni jambo kubwa sana, yani mmefikiria mbali zaidi, licha ya kuhudumia wanafunzi, lakini pia Watanzania wanahitaji afya bora, na mama amejali hilo, ameleta fedha za Uviko zaidi ya bilioni 1.7, na tumeridhishwa sana, na tunamwambia Mheshimiwa Rais kwamba tumekuja kukagua zile fedha ulizowaletea, na kwa kweli tumeridhishwa nazo, na kazi inaendelea na fedha zipo, na walituhakikishia fedha zile zitamaliza ule mradi mpaka umekwisha.
7.
Tunawapongeza kwa hilo. La pili, Mheshimiwa Rais umeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni. Tumeona chuo cha ufundi ni kama vile kilikuwa kimebezi kwa wanaume, kwa sababu wanaume wana mabweni zaidi ya kuchukua watu 800. Lakini wakina dada zetu walikuwa hapana. Lakini tumeridhishwa, tumeona hapa sasa kwa majengo haya mawili yatakuwa na uwezo wa kuchukua
608.
608. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta zile fedha, kwani sasa tutakwenda kuzalisha wataalamu ambao ni wakina mama. Wakina mama wanaweza, na ndio maana unaona Mheshimiwa Rais naye ni mama. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba sasa hivi tutakuwa tuna uwezo wa kuweka mainjinia, mafundi sanifu watakuwepo hapa, watakuwa wanalala hapa, wanasoma vizuri. Kwa hiyo niwapongezeni sana, mmefanya jambo kubwa, na usimamizi wa miradi hii imetumia force account. Nishukuru sana.
Na leo tulikuwa tumekuja kimkakati, je, kuona hizi fedha zinatumika vizuri, na tumeridhishwa kweli kwamba tunamwambia Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wetu wa chama, ambaye ilani mnaotekeleza hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sasa sisi tumewapa watu wa serikali mkaitekeleze, lakini sisi ndio wakaguzi. Kwa hiyo tumeridhishwa na hichi mnachokifanya. Kwa hiyo niwapongeze sana management pamoja na mkuu wa chuo. Mkuu wa chuo kwa kweli unatosha, unafaa. Kwa kweli unafaa. Tumefurahi sana na tumeambiwa kuna mradi mwingine wa nne ambao tutakwenda kutembelea huko Kilimanjaro. Tutaungana na watu wetu wa Kilimanjaro tuje kukagua. Kwa taarifa ambayo tumepewa kwamba ule mradi ni uzalishaji wa umeme, na mnafahamu kabisa moja ya miradi mikubwa kabisa nchi hii ya bwawa la Mwalimu Nyerere linahitaji wataalamu ambao ni wazawa, ambao watalinda maslahi mapana ya nchi. Na hapa tunategemea chuo hichi kitatoa wataalamu kwenda kusimamia mradi ule. Kwa mimi niwapongeze, tutakwenda kukagua ule mradi, tutaenda kuangalia, na kama liko jambo la kusema tutasema, na tutamwambia Mheshimiwa Rais kwamba kwa kweli tunaridhishwa na utendaji kazi wa chuo cha ufundi Arusha. Sababu ni chuo cha kihistoria, chuo ambacho kimeanzishwa awamu ya kwanza mwaka 78 na Mwalimu Nyerere. Kwa lazima tuhakikishe kwamba chuo hichi kinakuwa kina maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania.
Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuleta fedha hizi katika chuo hiki, maana hii ndio utekelezaji wa ilani ya CCM. Lakini tumeona kule eneo lingine wanajenga eneo la medical. Na fedha hizi zinajengwa kwa force account. Hakika tunataka kusema kwamba tumeona maajabu ya force account. Na force account hii inasimamiwa na wazalendo, kwa maana ya mkuu wa chuo ndugu yetu Musa Chacha. Ndugu Musa Chacha, mimi nikupongeze kama katibu wa vijana wa mkoa. Unafanya kazi nzuri na management nzima. Na niseme kwa mkoa wa Arusha waje wajifunze. Tulienda kutembelea uhasibu, tuliona kazi nzuri. Tumekuja hapa Arusha Tech tumeona kazi nzuri. Kwa hiyo maeneo mengine mimi niombe, na mwenyekiti anaamini atasema kwa niaba ya umoja wa vijana ngazi ya mkoa, tuwaombe wakuu wengine wa vyuo vingine na taasisi zingine za umma waige hivi vyuo, vimekuwa ni vya mfano ndani ya mkoa wa Arusha. Na niseme tu kwamba mmefanya kazi ya kizalendo na mnafanya kazi kwa kumheshimisha Mheshimiwa Rais ambaye anatoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi na kwa ajili ya kuleta maendeleo ya vijana wa Kitanzania. Nitoe wito tu kwa vijana wa Arusha, hiki chuo kina manufaa makubwa, waje wajifunze, kwa sababu tunahitaji kuzalisha wataalamu mbalimbali. Kama mnavyojua tuna project nyingi sana za kitaifa kama bwawa la Mwalimu Nyerere, tunaye reli. Kwa hiyo miradi hii inahitaji wataalamu, na chuo pekee ambacho kinazalisha wataalamu kwa uhakika ni Arusha, kwa maana Arusha Technical College.